Ibuka kwa wadau wengi wa mpira wa miguu kutokana na aina ya usajili wa wachezaji zinazofanyika, huku baadhi wanaamini timu zinasajili kwa mihemko na wengine wanaamini timu zinafanya usajili kwa kufuata matakwa ya benchi la ufundi.
Naitwa Ayubu Emily Mwingwa. Doumbia kaingia huyo. Striker Osimhen kaingia, alichokionyesha oa achana naye huyo. Hao jamaa bado wanahangaika sana, wenyewe watuletea wakina Benzema waliochangamka wa mwisho mwisho, sio kuchemsha wale wa kumimina wale.
Unajua Simba wenyewe walichokifanya wanajaribu kuja kuangalia namna ya kutanua kikosi chao, sababu kama ukiangalia kikosi cha kwanza Simba kuanzia msimu ulioisha huu duru la pili, tumeona Simba walikuwa tayari wana timu nzuri. Kwa hiyo wanajaribu kuwaleta wakina Doumbia. Mimi nasema tu Doumbia anabaki kuwa Doumbia. Doumbia ni Doumbia. Waisha kuja wakina Doumbia wawili na huyu watatu, wanabaki kuwa wakina Doumbia.
Wengine wameenda mbali zaidi wakiamini kuwa wameletwa wata player na wata matapeli.
Hivi jamani, hawa ni mawata player tulioambiwa au ni matapeli jamani? Tuambieni tu ukweli, hawa sio matapeli, hawa hamjapigwa. Yule steka wenu, yani yule steka wenu bora hata Doumbia wetu.
Kuna methali inanikumbusha kitu kimoja: nyumba ikibomolewa yote inajengwa upya. Zaidi ya wachezaji 8 wameachwa kwenye kikosi cha Azam FC, akiwemo nyota mashuhuri Jafet Kitambala. Wadau wameendelea kutoa maoni yao, akiwemo Dr. Jonas Tiboroha.
Lazima vilabu vyetu viweze kujipanga, vifanye uwekezaji mkubwa ambao utawafanya waweze kupata wachezaji bora, wachezaji ambao wanaweza kusaidia timu zetu kushindana. Otherwise tutakuwa tunaongea tu kwamba tunasajili kwa ajili ya ligi, lakini hatuwezi kusajili kwa ajili ya kimataifa. Kwa hiyo rai yangu mimi ni uwekezaji. Tuwe kama wenzetu wanaweza kununua mchezaji kwa dola milioni 2, sisi tusikae tunanunua wachezaji wa dola 200,000. Hatuwezi kufika huko tunataka kwenda. Tutakuwa tunapata wachezaji ambao ni potential, lakini sio wachezaji ambao ni wa ushindani.
Msimu huu Kurwa na Doto wamepishana malengo na aina ya usajili.
Huyu Doumbia anafanana kila kitu na Victor Osimhen kasoro ukorofi. Osimhen wa kweli mkorofi. Huyu wetu sisi ni muungwana, mswali hii na shehe kabisa. Kazi yake ni kufunga, na hiyo kazi yeye anayemudu vyema kabisa. Ndio kitu pekee kwenye hiki dunia anakijua vizuri kweli kweli. Anaweza akasahau jina lake, lakini asisahau kufunga.
Pesa ipo benki, lakini pesa inatakiwa iwe na matumizi. Tumetoa hela yetu benki, GSM katoa hela yake benki, katutengenezea timu ya maana.
Mna uhakika hao wata player watatufikisha nchi ya ahadi kwenye mashindano ya kimataifa msimu ujao?
Kwa upande wangu, ndoto yangu bado ni ile ile, kuiona Simba ikiwa bingwa wa Afrika. Simba oye! Tumeshindana na timu kubwa Afrika, tumefika robo fainali, tumefika fainali ya shirikisho, tumekuwa miongoni mwa timu 10 bora barani Afrika. Sasa lazima tupige hatua inayofuata. Lazima tufike fainali na kuileta kombe la Afrika nyumbani. Simba oye! Hiyo ndio shabaha ambayo siwezi kuiacha mpaka tutimize ndoto yetu. Simba oye!
Tunahitimisha makala hii kwa msimamo mmoja: wachezaji wapya ambao wanatambulishwa kwa sasa, muonekano wao wa nje, takwimu za mchezaji, umaarufu wa mchezaji alipotoka sio kigezo cha kuamini ubora wake. Ubora wa mchezaji unapimwa baada ya kuendana na mfumo wa mwalimu, kuendana na mazingira husika ya ligi. Mchezaji bora habagui uwanja wa kuchezea, kisha upigiwa mahesabu yake baada ya mzunguko wa kwanza na wa mwisho wa msimu wa mashindano mbalimbali. Makala hii imeandaliwa na Jacob Kapaya na kusimuliwa nami Mwajab Shafi.